Sisi kama serikali tunaamini kwamba economic growth na growth ya sekta ya kilimo itakuwa driven na private sector, kwa sababu hakuna shamba la serikali zaidi ya mashamba ya utafiti, hakuna shamba la serikali zaidi ya mashamba ya seed multiplication. Kwa hiyo nataka tu niwaambie kwamba hakuna njia yoyote tunaweza kufanya kufikia malengo ambayo na ni ndoto za Mheshimiwa Rais kuondoa umaskini bila kuihusisha sekta yetu, sekta binafsi. Na nyinyi mtakuwa ni watu muhimu sana kwenye eneo hili, kwa sababu tunapozungumzia inputs za kilimo tunazungumzia mbegu bora. Kwanza tunazungumzia uwepo wa ardhi ambayo inafaa, lakini vile vile tunazungumzia upatikanaji wa mbegu bora, tunazungumzia upatikanaji wa viuatilifu bora kwenye mazao ambayo tunahitaji kutumia viuatilifu, lakini vile vile tunazungumzia upatikanaji wa mbolea, lakini vile vile tunazungumzia upatikanaji wa masoko. Sasa hivi vitu vyote ni muunganiko ambao hauwezi kutofautiana. Hauwezi kuzungumzia upatikanaji wa soko kama zao linaloenda sokoni halina ubora na halimeet standard inayotakiwa na soko. Kwa hiyo ndio maana nimemwambia ndugu yangu Njau kwamba lazima tujenge utamaduni wa kukutana na wadau wa subsector zilizomo ndani ya sekta ya kilimo, na tutakuwa na huu mkutano wa kila mwaka kujadili yale tuliyokubaliana mwaka uliopita na kujadili mwelekeo tunayoenda na kutatua changamoto zinazotukabili ili kuondoa malalamiko ya kwenye corridor. Sisi tunawatuhumu nyinyi na nyinyi mnatutuhumu sisi, hatuwezi kufika. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza, na naomba hata nikiondoka katika resolution mtakazofanya muwe mna kikao kimoja cha kila mwaka, na aidha kama mimi sintahudhuria atahudhuria katibu mkuu, kama sio katibu mkuu atahudhuria naibu waziri. Kwa hiyo kutakuwa kuna a responsible miongoni mwetu wanne wakuu tunaongoza ndani ya Wizara ya Kilimo, mmoja wetu atakuwepo kwenye hivyo vikao ili tuweze kuikuza hii subsector. Jambo la pili ambalo nataka niwaombe kwenye mkutano huu. Mkutano huu ni feedback meeting. Nataka muwe honest, muwe open. Mseme matatizo mlionayo, mtoe ushauri, tuchukue resolution ili tuweze kuzifanyia kazi ndani ya serikali. Tumepitisha sheria, najua tunatengeneza kanuni, zimeshasainiwa bado. Nadhani kuna umuhimu kanuni lazima na nyinyi mzipitie kama wadau ili mtoe maoni yenu ndani ya kanuni zinazoregulate sheria hii. Kwa sababu hizi kanuni hatuundii majini, tunaundia nani? Binadamu. Sasa lazima muwe part of the process ili muweze kushiriki. Sisi kama nchi, lengo tulilonalo katika sekta yetu ya kilimo, moja ni kuifanya hii sekta iweze kukua kwa wastani wa 10% kwa mwaka, kutoka wastani wa 4-5% ambayo tunakuwa sasa. Tunafikiri sekta hii ikue, export value zetu ziongezeke angalau zifike dola bilioni 5. Leo dunia hii tunayoijadili tuliyoko inakuwa projected come 2030 2050 demand ya chakula duniani itaongezeka by 50%. By 2030 agribusiness kwenye Afrika itafika angalau trilioni 1 dola. Sisi kama Tanzania na drive ambayo rais ndio mwelekeo wake, ni lazima tuwe na a good share kwenye agribusiness iliyo kwenye soko la Afrika. We have to be a big player kwenye biashara ya chakula duniani. Sasa tunapozungumzia kuwa big player kwenye biashara ya chakula, na mimi ni muumini wa kwamba kilimo ni biashara. Kilimo is not a charity. Kilimo sio sehemu ya sadaka. Kilimo sio kuzalisha magunia mawili ule ndani ya nyumba yako. It's a pure business. Sasa kama ni biashara, smallholder farmer tunamfanyaje ili eka zake mbili alizonazo zigeuke kuwa ndio sehemu yake ya kufanyia biashara, kama ambavyo wewe ulivyo na kiwanda chako cha kuzalisha pesticide. Ili tuweze kufanya namna hiyo, ni lazima tulioko kwenye value chain yote, tulioko kwenye value chain yote ya kilimo tuweze kufanya kazi hizi kwa ethically, Kwa haki, ili tunapoenda kumhudumia mkulima tusimpelekee pembejeo feki. Tusimpelekee pembejeo feki. Pembejeo feki, technically huyu mkulima unaenda kumtia umaskini, na ukimtia umaskini leo, wewe kesho utamuuzia nani? Kwa hiyo unapopeleka pembejeo feki kwa mkulima, you are also killing your own business, kwa sababu biashara yako itakuwa haina sustainability. Sasa hivi vitu vyote vinahitaji ushirikiano wa pamoja. Jambo jingine, nyinyi hamna strong association, hamna. Kila mtu akipata shida ndio anakuja. Sasa mimi nitaongea na maduka yote ya nchi. Tengenezeni a strong association ambayo itakuwa inasimama for the benefit of your business, itakuwa ndio instrument ya negotiating na serikali, lakini vile vile mkiwa na strong association mnaweza mkajiunga kwenye Agricultural Council of Tanzania, Tanzania Private Sector Foundation, ili tunapokaa kujadiliana kati ya sekta binafsi kwenye masuala ya sera za kikodi na za kifedha, mna uwakilishi. Bahati mbaya iliyoko ni kwamba tunaijenga sekta ya viuatilifu katika nchi yetu kuwa ni sekta isiyoaminika. Mbili, watu wengi mnaofanya biashara ya kiuatilifu, watu wengi tunazo regulation. Hivi jamani, kuna pharmacy anaweza ikafunguliwa bila kufata utaratibu na kuweka muuzaji wa pharmacy ambaye hajui hata kuandika 2 mara 4?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Haiwezekani. Kwa nini tusiifanye subsector yetu kwamba watu wetu wote wanaohudumu katika sekta hii ni qualified staff? Wewe unaenda kufungua duka lako la dealership Nzega, unamweka pale mchungaji wa ng'ombe ndiye auze, ahudumie wakulima. Atatoa wrong prescription. Akitoa wrong prescription, mkulima ataenda kuapply kiuatilifu chako, either hakitaua wadudu ama kitaunguza mazao. Kesho umemtia umaskini mkulima, lakini na wewe umejiulia biashara. Kwa hiyo nataka tuwe na a proper system njau ya kuregulate sekta yetu from the importing level, from the processing level, from the dealership level, from the agent level, from the retail level. Lazima tuwe na a very well regulated system. Haiwezekani mtu anawaza tu leo nataka kufungua duka la kuuza vifaa vya kilimo, anatafuta frame, anaenda kupanga madawa pale, hana knowledge.
Panga makopo.
Inawezekana sisi upande wa serikali hatuja create enough awareness juu ya umuhimu wa hii subsector. Ndio maana tumebadilisha sheria. Baada ya kubadilisha sheria, tumeanzisha mamlaka ya afya ya mimea. Mamlaka ya afya ya, na neno lililotumika ni mamlaka ya afya ya mimea. Afya ya nini? Ya mimea, sio mamlaka ya viuatilifu. Is a plant health authority. Na tunapozungumzia plant health is a broader thing, sio kitu kidogo. Na nyinyi mwache kuwaza kiuatilifu tu, yani thinking yenu is the health of the plant. That should be the thinking. Unapomuuzia mtu kiuatilifu, lazima uwe na mfumo wa extension after sale service to the farmer. Na sisi tumeanzisha mamlaka ya afya ya mimea kama facilitator wa business. Mnanielewa lakini ninachokisema wenzangu serikalini, kama facilitator wa nini? Wa business. Na business gani? Ni agricultural business. Nyinyi sio washika fimbo, sio wanyampara wa polisi. It is your role to nurture the sector. Lazima muikuze sekta, lazima muwalee hawa, lazima muwasaidie, lazima mshirikiane nao kwenye research and development. Leo nataka niwaulizeni, mko hapa Tanzania tunazalisha pareto. Tunazalisha nini?
Naomba niwaulizeni, viuatilifu vingapi mnatumia vinatumia pareto? Si ni vingi? Pareto inazalishwa wapi?
Tanzania.
Na Tanzania ni nchi ya pili kwa uzalishaji pareto duniani. Sasa nataka niwaulizeni nyinyi mlioko hapa ndio wafanyabiashara wa sekta hii. Hivi hamjawahi kukaa chini kufikiri kusema kwamba tushirikiane na serikali, tushiriki kwenye research and development, tuweze kudevelop viuatilifu ambavyo ni organic vinavyotokana na pareto yetu ili viweze kujibu mahitaji tunayoyatumia? Why not? It's easy. Wanasayansi hawa wanasema kwamba ukiichukua pareto ukiisaga tu ile alafu ukaweka kwenye mahindi, wadudu wale wa mahindi wadudu hawaingii. Hivi mnajua sisi serikali tunatumia shilingi ngapi kwa mwaka kwa NFRA kupreserve mahindi? Billions of money. Jingine ambalo nataka niwapeni commitment yetu. Mheshimiwa Rais amesema categorically kwamba anataka kuondoa umaskini wa nchi hii. Umaskini wa nchi hii, population kubwa ya Watanzania iko kwenye sekta gani?
Kilimo.
Kilimo. Kwa hiyo kama kilimo kinachangia 25% ya pato la taifa, na hicho kilimo ndio kimeajiri 60% ama 70% ya Watanzania, maana yake watu wengi kwenye kapu wanachangia kidogo. Mnanielewa? Lakini kwa hiyo maskini wengi wako wapi?
Kwenye kilimo pia.
Wako kwenye kilimo. Lakini hii ndiyo nchi yenye almost 40 million hectares ambazo zinafaa kwa kilimo. Hii ndiyo nchi ambayo ina 29 million hectares zinazofaa kwa umwagiliaji. Hii ndiyo nchi ina ikolojia ambayo duniani kokote sehemu chache sana unaweza kaipata. Kwa sisi kama wizara, our role is to facilitate business. Na business tunayozungumzia ni ya kilimo, na the main driver wa biashara ya kilimo, huyu mtunga huyu na pamba yake. Hapa kavaa koti sio la pamba hili. Unaona hivi? Teknolojia. Lakini nataka niwaulizeni, is there a way kuna siku tukaamka tukasema kwamba teknolojia imebadilika, sasa binadamu hahitaji milo mitatu? Ipo? Naifikiria bado sana, labda itakuja baadaye, hatujui. Lakini I don't expect that to happen. Kwa hiyo the number one business kwenye agriculture will be food. Because by 2030, 2050, we see the demand of food globally it will grow by 50%.